So second chances zinatusaidia na personally, kwanza kwangu haiwezi nisaidia. Second chance itaheal hiyo heart yenye ina bleed.
Haita heal your heart. Haita heal your heart.
Itatoa vitu zenye nimejua kwa mind yangu?
Haitatoa.
Haiwezi toa.
Eh.
So mwenye alileta story ya second chance, tunafaa tumuue huyo.
Na mbona uliamua kumpatia divorce ama maybe kunini kutalk about the divorce right away without even consulting, without even informing the parents and everything?
Moha, huoni huyu mtu venye ana kiburi kubwa? Kiburi anayo,
Eh.
pesa ako nazo, ana feel hakuna kitu inaweza mtouch.
Sure.
Kenya mnasema they are just nonsense.
Yeah.
So to him it's nothing. So kiburi iko juu, na the moment mtu ako na kiburi hawezi fikiria, hata mwezi reason.
Ni kweli.
Yuko tu.
Yuko tu.
Unajua kuna kitu mbaya kwa life, eh? Like pretending you are happy when you are not.
You are not happy. Yeah.
'Cause imagine huyu mtu mmefanya biashara mingi sana.
Yeah.
Even when you approaches the client, eh, they'll always ask you, "Why so and so?
Yeah. Yeah.
Eh, nimekaa bila kumuona." What will you answer?
Well, it's so hard. It's so hard for you to answer.
Ni kama yani ni kama kauzi tu hata wai kuachilia huku nyuma. Ni kama tu upate mtoto. No matter uende wapi, ulizaa.
Lazima atakuita mama. Yeah.
Hata utoroke, hata udanganyane una mtoto. At the back of your mind, eh?
The fact remains that ulizaa.
Kuna hiyo kathought katakuwa kana kugonga tu.
Na uoni ikiwa ngumu mimi nikikuwa the CEO in that company, uoni ikiwa ngumu that ninginaweza tafutiwa watu maybe wanifanyie vibaya.
So personally, sasa atakufanyia vibaya kwa nini? You are the acting CEO. Si ati nimekupatia company forever.
Yeah.
You are just there as an acting CEO. So anakupangia sasa watu for what purpose? Itambenefit na?
Haita benefit. But so unajua binadamu tumeumbwa tofauti. Anaweza sema oh, wewe ndo ulifanya hivyo, so I can do you wrong.
Itambenefit na? I just want to go away for some time. I just want to go away.
Yeah.
Nipate hiyo peace of mind.
Yeah.
Nikuwe nafikiria at least naweza saidia watoi wangu.
Yeah. Yeah.
'Cause kama kuna kitu niko most concerned,
It's your kids.
it's my kid.
Yeah. Yeah. They know they love you.
Huwezi control watoto pia wasipende baba yao. It's very difficult.
Ni ukweli.
It's very difficult. So you just have to bear with everything. It's very difficult. So unafeel hivyo. Alafu hujaiona kitu mbaya Moha kama umezoea. There are some things, some laws zenye ulikuwa ushampea as a husband, hazirun.
Hazirani.
So kuna vitu zingine zinabidi sasa mimi nianze kutake charge, of which nilikuwa nimejiengage kwa biashara zingine.
Yeah.
So lazima at the end of the day kuna kitu itafail.
Yeah, sure.
Kabla ujipate yani umecope, ita take time.
It'll take a lot of time.
Yeah, ita take a lot of time.
Wow. So how will be life? Unajiulizia swali without this guy ama without Charles in your life.
Nilianza kufikiria hiyo kitu, but ikafika mahali nikaona nitachizi. So I decided let God take control.
Yeah.
Yeah. With time kila kitu tu itajialign.
Ita go into his line.
Yeah, God atafanya ile kitu.
Yeah. Yeah.
Yeye ndiye anajua. Yeah. I personally siwezi control, huwezi control universe.
That
If it was meant to be, alijua, yes, alijua mahali itaishia na alijua the way atashughulikia hiyo roho mpaka isettle.
like that. Let it be. Yeah. Yeah.
I calm down.
Wow.
So
I just like your thinking. I like the way you're thinking. I like the maturity in you.
niliona Moha nikifikiria, remember kuna three souls, eh, zenye zinajua we ndio guardian wao.
Yeah. Yeah.
Both of us hao wajui anything inaendelea. So regardless mko na differences zenyu, lazima mplay your role kwa life ya hawa watoto.
Yeah.
So imagine utaanza kuexplainia nini? So kuna mahali inafikaga unaambia just God, wait, just take control.
You take control. Yeah. Very important.
Kabisa.
Eh.
Kama most of the jobs tulikuwa tumezoea kuwork at night.
Unaweza niambia maybe most of the challenges you have been facing in your relationship apart from this may happen right now.
Challenges.
Ziko?
Imagine hatukuwa nazo.
Uko na challenges?
Unless tu za job. Hatukuwa na any challenges. We are good. Ushai understand, kila mtu ana understand role yake yenye ana play.
Yeah. Na maisha huwanga ina run, maisha huwanga ina run so smoothly by the way, kila mtu akishajielewa.
Yeye alikuwa anajua. Imagine hata nashangaa alikuwa anapata time ya kufanya hizi vitu zote saa ngapi?
Saa ngapi? Because you have been very busy.
Yeah, we are busy. Mi alafu mi na entrust yeye, namwambia we enda site fulani, mi naenda site fulani, we make sure things ziko perfect huko na mimi zangu ziko perfect.
Ah, working.
Okay, sijaisikia complain kutoka kwa client kitu imefail. So I'm even wondering aliweza kumultitask aje?
Aje. Yeah.
I'm just asking myself questions. But kitu yenye imenishtua ni kiburi.
Kiburi iko juu.
Ai, kiburi iko juu.
Ah, kiburi iko.
Mwanaume hawezi nyenyekea.
Ushaimcheza ama ushaifikiria kumcheza?
Nope. He has been good to me and also to our kids.
Yeah.
So mbona ni nini ingine nitakuwa natafuta?
Nothing.
Tunaweza tafuta pesa pamoja.
Yeah.
'Cause hakuna kitu napenda kama pesa yenye umejitafutia we mwenyewe.
Ni ukweli.
It's very sweet.
Yeah. Very, very sweet.
Very sweet. Imagine unaweza tumia hiyo pesa kufanya anything you want kwa sababu wewe ndio umeisweatia.
Yeah.
You know the value of that money.
Sure.
So na imagine alipata chance ya kufanya hizi vitu zote, hata si imagine.
Niko na swali, Jane. Do you have parents?
Yes, I have.
Oh. Wamejua this oh, kenye kina happen in Nairobi ama uptown ama they are around?
Hata siwezi taka wakijua. Siwezi taka. Hao ni wale wasee wa my friend, my dad. In terms of discipline, wacha tu.
Ako juu.
So siwezi taka.
Yeah.
Pia kuna vitu zingine we are mature at this rate.
Yeah.
Si lazima you stress your parents, especially they are getting old.
You stress your parents. Yeah.
Wacha wazeeke kwa amani bana.
Kwa amani.
Unajua mi nikilelewa, I never saw my dad fighting with my mom.
Hey, that's so real.
Sikuwahi waona ati wameenda kesi kwa shosho yangu ama guka yangu.
Yeah.
So, mbona ianze na mimi? I can always sort out my own issues and matters.
Sure. But while you are doing your thing, just be careful with your husband. Ukiamua ni divorce, kuna wengine watakanga wa divorce na wakufe pamoja. You get?
Hakuna kitu kama hiyo, hakuna kenye atafanya.
Yeah.